Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Julai 31. Tunaanzia nchini Sudan Kusini ambapo makamu wa rais kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa nchini Ethiopia, Riek Machar amepuuza uteuzi wa makamu mpya kujaza nafasi yake. Wiki iliyomalizika, Rais Salva Kiir ametangaza uteuzi wa Taban Deng Gai kujaza nafasi hiyo baada ya Riek Machar kuarifiwa kutoweka. Kijana muungwana Nicholas Wambua alikunjua jamvi la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo inayohusu zogo la Sudan Kusini.
Aliyekuwa makamu wa rais wa taifa la Sudan Kusini Riek Machar anasema kwamba yuko tayari kurejea Juba kutekeleza makubaliano ya amani ya mwezi Agosti mwaka jana. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Jazeera kwa njia ya simu, akiwa mafichoni, Machar anasema kwamba makubaliano hayo yamo katika hatari na kwamba hatua ya Rais Salva Kiir kumchagua Taban Deng Gai kujaza nafasi yake kama makamu wa kwanza wa rais ilikiuka mkataba uliosaini.
He cannot appoint his friend who has defected to him to replace me. If there is any replacement,
Okay, if I may ask you then, how sir, will you seek to challenge this appointment?
well, legal, by the agreement, he has no power to appoint any person unless I nominate the person. There is a chapter, there is a provision which if the first vice president is away in the country, the next senior minister would act.
All South Sudanese, whether armed or not armed, to respect ceasefire.
Makubaliano hayo yanaagiza kwamba iwapo kuna mabadiliko katika wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais, nafasi ambayo ilitengewa upinzani ikiongozwa na Riek Machar, ni yeye atakayemteua. Licha ya kuwa Taban Deng alikuwa mwendani wa karibu wa Riek Machar, kiongozi huyo amesisitiza kuwa makubaliano hayo yamo katika hatari.
I understand that your position is very clear that this appointment is illegal, but my question is, how will you challenge this? What will you be telling your troops at this point? Will you be telling them to prepare to fight again the forces of Salva Kiir?
Well, already, you know, the fighting erupted in Juba. We tried to cease fire. The forces loyal to President Kiir are not, they are not respecting the ceasefire. They're using their aircraft, helicopter gunships. They're using their ground troops to fight our forces.
Once I see their faces, I will just, with my finger, warn them, because that was not the way we were going.
Machar alitoroka mji mkuu wa Sudan Kusini Juba pindi tu vita hivyo vilipoanza wiki mbili zilizopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 220 huku wengine wakianza kutoroka makwao. Ni hapo ndipo Rais Salva Kiir aliamua kwamba nafasi ya Riek Machar ijazwe na Taban Deng na kuchukua fursa hiyo kumwapisha kuanza kazi rasmi. Ila jamii ya kimataifa ikasema kuwa hatua aliyochukua Salva Kiir ni ya kuvunja makubaliano ya amani waliyoweka mwezi Agosti nchini Ethiopia.
It will be the international community that will give us the indication that they have failed to persuade President Salva Kiir. But in the mean course, we will be defending ourselves under any propagation.
Machar amesema kwamba yuko tayari kurejea Juba iwapo jamii ya kimataifa itaondoa majeshi Sudan Kusini. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umemwonya Rais Kiir kwa matangazo yanayotoa ishara kwamba anampiga vita vya kichini chini Riek Machar na kuvunja kanuni za makubaliano ya amani. Hii ni baada ya Kiir kutangaza kwamba atachukua hatua ya kulipua eneo la maficho ya Riek Machar mapema wiki jana. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, asante sana Nicholas Wambua kwa kulikunjua jamvi la Afrika Mashariki. Tusalie kwenye masuala hayo ya Sudan Kusini ambapo lipo swali moja ambalo raia wa Afrika Mashariki wanaliuliza kwa sasa. Je, serikali ya Sudan Kusini imetoa agizo la kuuawa makamu wa rais Riek Machar ama la? Wiki iliyomalizika waraka umetolewa unaodaiwa kusainiwa na mkuu wa majeshi ya taifa hilo ukiagiza kwamba bomu lirushe mahala popote atakapoonekana Riek Machar. Je, agizo hilo limetolewa ama la?
Kijana asiye na jina la Kiswahili lakini Mswahili haswa Elvis Kosgei anachanganua swala hilo.
Huu ndio waraka ambao unadaiwa kuasisiwa na mkuu wa majeshi ya Sudan kufuatia agizo la Rais Salva Kiir. Waraka huu unapendeza kushambuliwa na kulipua makao ya aliyekuwa makamu wa rais Sudan Kusini Riek Machar katika ngome alimojificha. Alikadhalika, barua hiyo ambayo imesambaa kwa kasi kama moto nyikani imedai kwamba Riek Machar anafaa kukamatwa akiwa hai au mfu ili kuyajibu madai yanayomkabili, jambo ambalo limepanua nyufa ya uhasama nchini humo. Na kwa kuwa vita vya fahali wawili nyasi ndizo ziumiazo, zogo hili linafuatiliwa kwa karibu na upeo wa kimataifa.
Any political appointments need to be consistent with the provisions outlined in the peace agreement.
Na kwa kile kinachoonekana sawa na kutonesha msumari moto kwenye kidonda, kuajiriwa kwa Taban Deng Gai aliyekuwa waziri wa migodi kumetokea baada ya Kiir kumpa makataa Riek Machar kwamba wasiliane naye kabla ya saa 48 au sivyo aone cha mtema kuni. Deng Gai ambaye awali alikuwa kwenye kambi ya Riek Machar amedaiwa kumsaliti mwendani wake wa zamani. Sasa Machar amedai kumfuta kazi Deng Gai kwa kushiriki na kambi pinzani.
It is our understanding that is a spokesperson said that I think the removal of Dr. Riek Machar may result into an imminent new war in the country. Should that happen, then the government will be forced to deal with the forces of Dr. Riek Machar. And that is in the interest of peace for the country and the security.
Sudan Kusini ambayo ilipata uhuru mwaka 2011 imekumbwa na msukosuko wa kisiasa ambao athari zake ni maafa mengi nchini humo. Elvis Kosgei, KTN News, Afrika Mashariki.
Hata hivyo, ubalozi wa Sudan Kusini nchini Kenya umekanusha vikali madai ya waraka huo. Ubalozi huo umesema kwamba taarifa hiyo ni gushi na huenda ilichapishwa na watu wasiojulikana. Maafisa wa serikali ya Sudan Kusini wanasema kwamba Rais Salva Kiir hana nia yoyote mbaya dhidi ya makamu wake Riek Machar. Wamesema kwamba iwapo Salva Kiir angekuwa na nia ya kumdhulumu ama kumuua makamu wake, basi angekuwa ametekeleza hayo kitambo. Hebu tupate kauli hizo.
On Friday, he came in to the State House when he was called by our president to come and talk about the security situation. And he brought in his force. His forces tried to force their way in, an intention to kill our president. And when they were overpowered, the president saved his life. And the president is the one who gave his own security to take him to his residence. So it's very unfortunate that there is a claim now that Dr. Riek Machar was to be killed by the government. He was in the State House on Friday in the afternoon until 11 o'clock at night. And the president saved his life and took him to his residence. If the government wanted to kill him, he would have not gotten out of the State House.
Hebu sasa tuyache masuala ya Sudan Kusini, tuteremke kusini kabisa, tuingie nchini Tanzania ambapo vyama vya upinzani vikiongozwa na Chadema vimetangaza kufanya maandamano ya muda kupinga kile vinakitaja kuwa mienendo ya dikteta ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ikumbuke kwamba Rais Magufuli amepiga marufuku maandamano na mikutano ya kisiasa kwa muda ili kutoa nafasi kwa raia wa Tanzania kujiendeleza, kuhusika katika masuala ya kuendeleza taifa. Lakini chama cha Chadema kinasema kwamba lazima kitafanya maandamano hayo liwe liwalo. Mwakilishi wetu wa Tanzania kwa desturi amekuwa ni Rajabu Hassan.
Utawala wa awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli umekuwa gumzo Afrika Mashariki na kwingineko ulimwenguni. Sifa ikiwa uchapakazi na nidhamu na mipango ya kufufua uchumi inayotekelezwa na watumishi katika serikali. Lakini licha ya mafanikio katika baadhi ya masuala muhimu, serikali ya Magufuli inakosolewa na chama kikuu cha upinzani, kubwa likitajwa kubanwa kwa demokrasia.
Utawala wa kiimla duniani ndio unakuwa msingi wa kujenga ugaidi katika taifa, ndio unakuwa msingi wa kujenga uasi katika taifa. Tunamtaka na tunamwomba rais wetu asifikiri ubabe ni sifa.
Atambue kwamba taifa hili lina Watanzania milioni 45 wana akili zao. Atekeleze wajibu wake kwa misingi ya katiba na sheria za nchi, na sisi tutamsaidia.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaituhumu serikali ya Magufuli kuzuia mikutano ya kisiasa hadi mwaka 2020. Pia marufuku ya urushwaji wa moja kwa moja matangazo ya mijadala ya bunge na hata dosari katika mahusiano ya kimataifa kati ya Tanzania na mataifa mengine.
Tumeona vile vile namna serikali inavyojaribu kudhibiti diplomasia ya kimataifa, ambako mabalozi wa nchi mbalimbali wamepigwa marufuku kukutana na vyombo ama kukutana na taasisi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa bila kupewa kibali cha serikali. Hii ni kinyume cha Vienna Convention na ni mojawapo ya mambo ambayo tunafikiri tulikuwa tumeshapiga hatua kubwa mbele, lakini sasa tunarudi nyuma.
Juu ya fukuto hili, kamati ya Chadema katika kikao chao cha siku tatu mjini Dar es Salaam imeamua kuifanya tarehe 1 Septemba kuwa siku ya kuanza mikutano ya kisiasa pamoja na maandamano nchi nzima licha ya kuwepo marufuku. Chadema pia imezindua kampeni iliyopewa jina Ukuta, ikiwa na maana umoja wa kupambana na udikteta, wakishikilia msimamo wao kuwa Rais Magufuli anatawala kimabavu.
Nini maana ya ukuta? Ukuta ni umoja wa kupambana na udikteta Tanzania. Ukuta. Kinachoendelea katika nchi yetu leo kina kila kiashiria cha kwenda kwenye udikteta. Tukikaa kimya, tukafikiri sisi hayatuhusu, kesho yatakuhusu wewe.
Upinzani nchini hivi sasa unaonyesha makucha yake ya waziwazi dhidi ya serikali iliyopo madarakani. Viongozi wake wanadai kwamba demokrasia imeporwa, hivyo watatumia mikutano ya kisiasa pamoja na maandamano yatakayofanyika nchi nzima hapo Septemba kushinikiza hilo. Lakini vile vile chama tawala CCM hakijakaa kimya, kinaonyesha hofu yake dhidi ya hatua hii ya chama pinzani Chadema.
Tumekuwa na maandamano na uchochezi unaopoteza maisha na damu ya Watanzania wasio na hatia, huku viongozi wakiendelea kunywa juisi na kukaa kwenye viyoyozi, wakati waanzilishi wa maandamano hayo wenyewe wako nyuma, wanawasukuma Watanzania maskini wasonge mbele, wapambane na jeshi katika utulizaji au usimamiaji wa sheria. Kama wanaamini kweli kwamba wanaweza kufanya hayo na wako tayari, watuthibitishie kwa vitendo.
Waswahili husema usipoziba ufa utaujenga ukuta. Vuta ni kuvute hii kati ya chama pinzani na utawala inaibua mjadala wa wapi Tanzania inaelekea na nini hatima ya mvutano huu wa kisiasa. Rajabu Hassan, KTN News, Afrika Mashariki, Dar es Salaam, Tanzania.
Kutoka Tanzania sasa tuingie nchini Kenya ambapo sekta ya elimu imekumbwa na visa vya mioto kuteketeza baadhi ya mabweni ya shule huku wanafunzi wakidaiwa kuhusika njama za kuteketeza shule zao. Lakini uchunguzi wa awali unabaini kwamba huenda njama hizo zinapangwa na walimu ili kumharibia sifa waziri mpya wa elimu Dr. Fred Matiang'i. Dr. Matiang'i amevunjavunja sakata za wizi wa mitihani na hivyo kutatiza wengi ambao walikuwa wanategemea njama hizo kujipatia fedha. Kabla kuwa mtangazaji, Frank Otieno alikuwa mwalimu na anafahamu barabara yanayoendelea kwenye masuala ya mitihani nchini Kenya.
Sakata ya shule kuteketezwa sasa imechukua mkondo mpya. Wakuu wa shule pamoja na walimu sasa wanaonekana kuwa washukiwa wakuu. Huko Eldoret, kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi alipokamatwa Shadrack Ngetich, mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Leseru. Anadaiwa kuhusika pakubwa na uteketezaji wa mojawapo ya mabweni shuleni humo. Kufikia sasa idadi ya shule zilizoteketezwa humu nchini kati ya mwezi Juni hadi Julai pekee ni shule zipatazo 100. Shule za sekondari ambazo sasa si siri kwamba hadhi yao imeshuka kutokana na vitendo hivyo vya uhuni, vitendo ambavyo vinasikitisha kwamba vinatokana na vita vinavyopigwa na waziri wa elimu Fred Matiang'i kwamba kazi sharti ifanywe kwa mpangilio katika taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo. Waziri Matiang'i alipotangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 mapema mwaka huu, watahiniwa 5101 walifutiwa matokeo yao kutokana na udanganyifu kwenye mitihani hiyo.
Idadi ya watahiniwa wanaofutiwa matokeo yao imekuwa ikipanda kuanzia mwaka 2008, ikashuka mwaka wa 2010 na kisha kupanda mwaka 2011, na mwaka jana idadi hiyo ikawashangaza wengi. Ndiposa hatua ilichukuliwa na Wizara ya Elimu chini ya Waziri Daktari Fred Matiang'i aliyefanya mabadiliko kabambe katika baraza la mitihani nchini Kenya, ambapo aliyekuwa naibu mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa George Magoha aliteuliwa kwenye nafasi ya afisa mkuu wa baraza hilo, na kwamba Magoha ameahidi kuwa hakuna wizi wa mitihani mwaka huu. Profesa Magoha alichukua nafasi ya Joseph Kivilu aliyetimuliwa pamoja na kikosi chake. Wizi wa mitihani ulikuwa mtandao mkubwa wa watu kadhaa katika baraza la mitihani. Watu waliokosa maadili kazini katika baraza hilo walikuwa na mazoea ya kuiba mitihani, na imebainika kwamba wizi huo ulikuwa ukifanywa muhula wa pili, ambapo karatasi za maswali zilikuwa zikiibwa kwa ustadi na kisha kupelekwa katika shule hizo zenye tabia ya wizi, kisha kibunda cha fedha kutolewa shuleni na kupelekwa kwa walaghai katika baraza la mitihani. Sasa ni muhula wa pili nchini Kenya. Wenye mazoea ya kuiba mitihani wamekuta milango yote imefungwa. Ili kuvuruga mitihani ya taifa katika shule za sekondari, walaghai wameanzisha mpango wa kuteketeza mabweni, kitendo kilichoanza kama mzaha katika shule ya Itierio katika kaunti ya Kisii na sasa imesambaa kote nchini. Aibu.
Why is it that over 99% of the schools that are experiencing unrest are public, not private? And by the way, it's across the spectrum of education. Since inception recently, we haven't seen any private university that is involved in violent student protest. But that's not the same thing with public universities. Is it an attitude that we have in the public service? Why do people move from private schools where they earn probably less and they work longer to public schools where they will earn more and probably work less and have more time to do businesses?
Haieleweki ni kwa nini juhudi za Matiang'i za kutaka utendakazi bora katika shule za muhimu nchini zimepingwa vikali na baadhi ya wadau.
I would like to stress the importance of dialogue between the students and the administration running institutions such as this to arrest the occurrence of the destruction wave being witnessed in the country.
Cabinet Secretary for Education, Matiang'i, go slow. Go slow.
Uchunguzi wa idara ya upelelezi unasubiriwa kwa hamu na Wakenya ambao wangependa wahusika wakuu kwenye sakata hii kuanikwa peupe, na ikiwa ni walimu ndio wanahusika, picha inayochorwa hapa ni jamii iliyopotoka, na kwamba wanafunzi wanaosubiri kuiba mitihani ndipo wafuzu kujiunga na taasisi za elimu ya juu watasubiri kwa muda, kwani Matiang'i na Magoha hawajaonyesha ishara za kukata tamaa. Kutoka meza ya Afrika Mashariki, jina langu ni Frank Otieno, KTN News.
Kutoka Kenya sasa tuelekee katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mamia ya raia wakazi wa mji mkuu wa Kinshasa wamekusanyika kwenye barabara za mji huo kumkaribisha nyumbani kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi. Bwana Tshisekedi amekuwa nje ya nchi akisaka matibabu kwa zaidi ya miaka miwili hivi. Ujio wa Tshisekedi unakadiriwa kwamba utahamasisha shughuli za kuitisha uchaguzi ambazo zimekuwa zikiendelea na zimekuwa zikifeli kwa sababu ya kukosa kuwa nyumbani. Tshisekedi anarejea Kongo DRC wakati ambapo serikali ya Rais Joseph Kabila imekuwa ikichelewesha kufanyika kwa uchaguzi mkuu unaofaa kuwa mwezi Novemba. Aidha, ipo wasiwasi ya kuzuka kwa vurugu na sasa ujio wa Tshisekedi unakisiwa kuwa huenda ukaongeza shinikizo la uchaguzi kufanyika. Kwa mujibu wa sheria za nchi, Rais Joseph Kabila ambaye ameongoza nchi hiyo tangu mwaka 2001 anafaa kuondoka mamlakani, hasa kwa kuwa ametawala zaidi ya mihula miwili. Aidha, wakosoaji wake wanadai kwamba Kabila amekuwa akifanya njama ya kukatalia mamlakani. Wapinzani wa Rais Kabila sasa wanaamini kwamba kurejea nyumbani kwa Tshisekedi kutawapa nguvu hata ya kuandaa maandamano ya kupinga utawala wa Kabila. Aidha, kukosekana kwa kiongozi huyo mwaka jana kumewanyima nguvu wapinzani waliojaribu kuitisha uchaguzi mwaka huo. Tuingie nchini Somalia, katika mji mkuu wa Mogadishu. Shirika la habari la kimataifa AFP limesema kwamba mmoja wa watu waliohusika katika kutegua vilipuzi wiki iliyomalizika aliwahi kuwa mbunge katika bunge la Somalia.
Kilipuzi kimoja kilitegua bomu nje tu ya lango la majeshi ya AMISOM, huku kingine kikilipuka karibu na uwanja wa ndege wa Mogadishu. Jamaa huyo anaarifiwa kuwa kuitwa Saleh Badbado. Shirika la habari la kimataifa AFP limesema kwamba Salah Badbado mwenye umri wa miaka 53 alikuwa mbunge mwaka 2004 hadi mwaka 2010 wakati aliitisha kikao cha wanahabari na kutangaza kwamba anaondoka katika siasa ili kujiunga na kundi la Al-Qaeda tawi la Somalia. Kundi la magaidi wa Al-Shabaab limethibitisha kuhusika kwa Salah kwenye shambulio hilo kupitia redio linayomiliki ya Andalus. Kundi hilo limesema Salah ndiye alilipua bomu karibu na lango la kambi ya vikosi vya AMISOM mjini Mogadishu. Hapo Jumanne, Mogadishu ilikumbwa na mashambulizi mawili, moja karibu na uwanja wa ndege na jingine katika lango la AMISOM, huku zaidi ya watu 13 wakiuawa, wengi wao wakiwa walinda usalama. Na sasa ni ile sehemu ya swala kuu ambapo wiki hii tunamwangazia Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe. Wiki iliyomalizika, Mugabe ametangaza kwamba atawaadhibu vikali mashujaa wa ukombozi wa taifa hilo ambao wametangaza kwamba hawatamuunga mkono. Mashujaa hao wamenukuliwa wakimtaja Mugabe kuwa kiongozi wa kiimla wala asiyemsikiza mtu mwingine yoyote. Kijana mtulivu Mark Namanswa anaanzisha swala kuu kwa taarifa hii ya kwanza.
Kwa zaidi ya miaka 35, Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe ametamba nchini mwake kama baba wa taifa. Nao wapinzani wake kufikia sasa hawajang'amua ujanja upi utamtoa mamlakani. Lakini taarifa ya wahanga wa vita vya uhuru Zimbabwe imemfanya kurejelea ngonjera yake ya kutoondoka.
If I still have the energy and still have the life and the blessings of God, I'll continue.
Matamshi yake kwenye hotuba jijini Harare wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru yanafuatia tetesi chamani ZANU PF kwamba wapiganiaji uhuru hao sasa wameona muda umeyoyoma wa rais huyu wa umri wa miaka 92 na sasa wanataka kujipanga kumuunga mkono kiongozi mpya. Ikinukuliwa, taarifa yao inasema, sisi wapiganiaji uhuru wa Zimbabwe pamoja na raia wenzetu tunatangaza kuanzia sasa kwenye uchaguzi wote ujao hatutamuunga mkono kiongozi kama huyu ambaye ndiyo chanzo cha mateso ya raia, huku akijitajirisha yeye na vikaragozi wake. Juma lililopita chama cha ZANU PF cha Mugabe kilianza kuwatuza wafuasi wake sugu kwa kuwatunukia nyumba na ploti, wahanga wa uhuru wakitengwa. Na wahanga hao kupitia kwa mshauri wa kisiasa Francis Mhando wanasema uhusiano wao na Mugabe umeharibika kiasi kwamba hawatamuunga mkono kwenye uchaguzi wa mwaka 2018. Naye rais huyo mkongwe mara nyingi amehusisha upinzani na shinikizo na ufadhili kutoka ugenini.
Tell those you are representing that the Robert Mugabe is still here, well and strong.
Mapema miaka ya 2000 wahanga hao waliongoza shughuli ya kutoa ardhi kutoka kwa wakulima wa kizungu, hatua inayolaumiwa kuwa mwanzo wa masaibu ya kiuchumi ya Zimbabwe, umaskini na baa la njaa. Sasa baadhi ya wahanga hao wamepiga filimbi wakisema mkondo wa lala salama kwa Mugabe umeanza. Lakini Mugabe amesisitiza haendi popote.
This is me, and you, my people will have me for yet some time, a long time. And those outside who don't like me, I say, well, that's your own concern.
Kwa muda sasa vita vimekuwa vikitokota chamani ZANU PF baina ya mirengo inayomuunga mkono mkewe Mugabe Grace na mwingine ukimuunga mkono naibu rais Emmerson Mnangagwa kumrithi Mugabe. Naye Mugabe licha ya umri mkubwa na uvumi wa kuugua ameganda mamlakani kama gundi. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Je, ni swala lipi ndilo muhimu zaidi kwa raia wa taifa lolote lile? Ni kupata viongozi wapya Ama ni uongozi uliopo kuhakikisha kwamba maisha ya raia yanaboreka? Ili kupata ufafanuzi wa suala hili, tunaungana na kijana shupavu Lofty Matambo akimhoji Mohamed Abdullahi, mjuzi wa masuala ya kimataifa.
Naam, shukran sana Bwana Wellington Nyongesa. Bila shaka katika sehemu hii ya swala kuu niko naye Mohamed Abdullahi, tukiwa tunajadili swala hili la uongozi, udikteta katika nchi mbalimbali barani Afrika na Afrika Mashariki, tetesi zikiwa kwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kwamba amekuwa dikteta kwa kipindi kirefu, wendani wake makamanda waliopigania uhuru pamoja wakianza kumkana. Mohamed Abdullahi ni mtaalam masala ya siasa katika nchi za Afrika na yuko nami hapa, tutaweza kujadili mawili matatu. Naam, Bwana Mohamed, labda utupashe, umpashe mtazamaji ni kwa nini kuwe na tetesi hizi za kwamba Mugabe amekuwa dikteta kutoka kwa wandani wake haswa waliopigania pamoja uhuru, makamanda wa kivita, sasa hivi wamesema imetosha.
Robert Mugabe ni kiongozi mkongwe wa Zimbabwe kama unavyoelewa, na ameitawala hiyo nchi au amekuwa kiongozi wa nchi hiyo tangu ipate uhuru. Kwa hiyo yeye katika historia yake alikuwa kwanza ni mtu ambaye alipigania kuipatia hiyo nchi uhuru kwa vita vya msituni. Kwa hiyo tangu hapo awali huyu Mugabe amekuwa ni mtu wa kudhibiti madaraka na kujaribu kuhodhi madaraka yote ili yeye aweze kuwa kiongozi. Hii ni kabla ya yeye kuwa mtu mkongwe. Kama unavyoelewa sasa ni miaka mingapi? Zaidi ya 30.
Na labda unaweza kueleza vipi utawala, uongozi wake Robert Mugabe?
Unaweza kuangalia kutoka katika sehemu mbalimbali hilo swali katika kulijibu, inategemea unaangalia nini. Ukiangalia kwa upande wa kuweza kushikilia madaraka kwa muda wa miaka mingi, basi yeye amekuwa kiongozi akiendesha udikteta kiimla nchi yake, na pia aliweza kuwatokomeza au kuwamaliza viongozi wengine wote waliopigania uhuru. Walikuwa wengi, alikuwepo Joshua Nkomo, alikuwepo Ndabaningi Sithole, Reverend Ndabaningi Sithole, baadaye akaja Bishop Abel Muzorewa. Kwa hiyo wote amewatokomeza kuondoa kabisa katika nyanja za kisiasa. Lakini vile vile lazima tuangalie jambo lingine ambalo limefanya akinawiwe, ni kwamba uchumi wa nchi hiyo umezorota. Na umezorota kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alifanya uamuzi kwamba Zimbabwe ina watu wake. Kulikuwepo na wazungu wengi sana, na akazungumza mambo ya mashamba akipigania haki za wananchi. Ilivyokuwa Kenya tu, yeye akasema hivi kwamba mashamba ni lazima yarudi kwa Mwafrika. Wale wazungu wakaamua kuondoka nchini, na walipoondoka nchini, yale mashamba hayakuwa yanalimwa kama ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo uchumi ukahujumika kutokana na kuondoka kwao. Wale Waafrika waliochukua yale mashamba hakuweza kufanya kazi kama wale wazungu, au hawakuwa na uzoefu, au hawakuwa na rasilimali, au hawakuwa na mali ya kuingiza katika kuendesha shughuli hizo. Kwa hiyo ameweza kukwaruza watu wengi, na haya mataifa unajua yana nguvu, na nchi ya Zimbabwe kwa muda mrefu sasa imekuwa katika vikwazo, pesa zake hazina thamani, vitu havipatikani. Kwa hiyo kuna matatizo ya kiuchumi.
Naam. Naam, Mohamed, Muammar Gaddafi wa Libya, Omar Bongo wa Gabon ni marais ambao wamehudumu kwa vipindi vya zaidi ya miaka 40. Kunaye chipukizi lakini ametulia, Paul Kagame wa Rwanda zaidi ya miaka 16 sasa, na ni viongozi ambao katika uongozi wao kabla labda kuondolewa mambo yalikuwa yametulia kwa shwari, alafu katika ile hali ya mchakato wa leteni demokrasia tumtue huyu, mambo yanakuja yanaharibika. Je, umuhimu ni kiongozi aletaye amani, utulivu na maendeleo na ustawi wa nchi, ama ni demokrasia ya kwamba mhula umeisha, huyu atoke aje mwingine?
Kimsingi mihula si udemokrasia. Kimsingi si kidemokrasia. Pengine tuzungumze mambo ya hapa nchini. Mihula maana yake ni kwamba Lofty anapendwa na wananchi, lakini asisimame uchaguzi.
Kwa maana mihula imeisha.
Mihula imeisha, lakini bado unapendwa na wananchi. Nitakupa mfano hapa hapa Kenya. Katika ule uchaguzi wa 2200 2002 ambapo Mzee Kibaki aliingia pamoja na kijana wa Malwa. 98 walipoamua kwamba Rais Moi walitaka masharti yao kwamba Rais Moi aondoke, asisimame katika uchaguzi. Na hilo jambo najua kwa upande wa demokrasia, sio kwamba nilikuwa naunga upande wote, lakini kwa upande wa demokrasia hofu yao ni kwamba Rais Moi katika uchaguzi ambao ni free and fair atashinda. Sasa hili jambo la mihula limeingizwa kwa sababu watu wengi wamesema kwamba kutakuwa na abuse. Yaani yule mtu ambaye anashikilia madaraka ni vigumu sana kumfyatua kutoka katika madaraka hayo, kumtoa katika hayo madaraka, kwa sababu ataweza kutumia vyombo vya kiserikali katika kuwashawishi raia au katika kuyumbisha matakwa ya raia.
Ukiangalia hivi msukumo na shinikizo kutoka nchi za magharibi, nchi za nje ya Afrika katika kuleta vipengee vya kuwa na mihula kwa viongozi marais wa Afrika na labda kuhakikisha kwamba demokrasia ipo, rais huyu abadilishwe na huyu, kuna athari gani katika uongozi wa nchi za Afrika na Afrika Mashariki?
Huo ni uonevu au tunaweza kusema ukoloni mambo leo. Unasikia kama Nkrumah alivyosema kwamba ukoloni mambo leo ndio ukoloni wa mwisho ambao upo kwa sasa. Kujaribu kutawala nchi kwa kuwashurutisha au kuwashinikiza au kuwaambia kwamba mkifanya hivi hatuwakubali, kutakuwa na matatizo. Wanajaribu kufunga zile skrubu zao na kujaribu kutisha kwamba watawafanyia vikwazo vya kiuchumi au hawatawapatia nafasi katika masoko ya kimataifa, vitu kama hivyo, na hawataweza kuisaidia nchi, na ufinyafinya zile nchi ambazo zinasema yale ambayo yanaamini. Kiongozi kama Mugabe hivi, Mugabe ni free agent, yeye anasema yale anapenda, hajali, na ni mtu mwenye elimu, lakini kuna shida pia nchini kwamba yeye pia ni dikteta.
Shukran sana Mohamed Abdullahi, bila shaka ni mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa Afrika, Afrika Mashariki, tukichambua udikteta na demokrasia katika nchi mbalimbali hapo Afrika. Swala la Robert Mugabe kuganda mamlakani na sasa kuanza kukanwa na wendani wake makamanda waliosaidiana kupigania uhuru katika miaka ya 70 likijitokeza katika siku za hivi karibuni. Kutoka kwangu sina la ziada, Lofty Matambo, na kupeleka moja kwa moja kwake Wellington Nyongesa akuendeleze na mengi mengineo ya Afrika Mashariki.
Naam, asante sana kijana shupavu Lofty Matambo kwa mahojiano hayo ya kina. Hebu sasa turuke anga tuingie nchini Marekani. Baadhi ya wanasiasa wa bara Afrika walihudhuria kongamano la chama cha Democratic ambalo pia lilimpatia tiketi aliyekuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Bi Hillary Clinton kugombea urais mwezi Novemba mwaka huu. Akihutubu kwenye kongamano hilo, Rais wa Marekani Barack Obama alimtaja Bi Hillary Clinton kuwa Marekani anayefaa zaidi kumrithi kiti cha urais katika kasri la White House. Mwanahabari mwenye ufahamu mkubwa wa masuala ya kimataifa Alex Chamwada amekuwa akihudhuria kongamano hilo mjini Philadelphia, jimbo la Pennsylvania, Marekani.
Naam, macho sasa ni kwa Marekani. Wagombeaji wa urais wanajulikana: Donald Trump wa chama cha Republican na Hillary Clinton wa chama cha Democrat. Donald Trump anajigamba kama kiongozi shupavu mwenye misimamo mikali ya kuitetea na kuilinda Marekani.
They're not talking about the real world. They're not talking about radical Islamic terrorism.
Naye Hillary Clinton ambaye ameweka historia kwa kuwa mwanamke wa kwanza Marekani kupewa tiketi ya kugombea urais, anajigamba kwamba ana ujuzi tosha, kwani yeye amewahi kuhudumu kama waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa zamani. Vile vile amewahi kuwa mke wa rais.
And what are we offering? A bold agenda to improve the lives of people across our country, to keep you safe, to get you good jobs, To give your kids the opportunities they deserve.
Clinton alipata kuungwa mkono na vigogo wa kisiasa akiwemo Rais Barack Obama.
I can say with confidence there has never been a man or a woman, not me, not Bill, nobody, more qualified than Hillary Clinton to serve as President of the United States of America.
Na Wakenya hawakuachwa nyuma. Kulikuwa na viongozi wa kisiasa kutoka Kenya ambao walihudhuria kongamano la kimataifa kuhusu uongozi lililokuwa likienda sambamba na mkutano huo wa wanademokrat. Viongozi hao ni Johnson Sakaja wa TNA, Martha Karua wa NARC Kenya, Musalia Mudavadi Amani National Congress, Raila Odinga ODM na naibu wa spika wa bunge la taifa Daktari Joyce Laboso. Viongozi hao walisema walijifunza mengi.
Kwanza tutaona vile utaratibu bora wa kuendesha vyama.
Na tutapata fursa ya kubadilisha mawazo juu ya siasa.
Hii ndio wakati wa kwanza mwanamke amefika kiwango ile Hillary Clinton amefika. Kwa hivyo hiyo ni historia moja Wakenya wanatakiwa kujua, na ni historia ya muhimu hapa Amerika na katika nchi zote za ulimwengu.
Unajua hata hapa Marekani wamekuwa na vyama zaidi ya 300. Ukiangalia historia yao na ukiangalia hata kwa sasa vyama ambavyo vimesajiliwa hapa ni vingi. Lakini ukienda katika uchaguzi wa urais unapata kuna vyama viwili vikubwa ambavyo vina menyana katika kiti cha urais. Sisi tunajaribu kufanya hivyo pia.
Vile tumeona ile wanafanya mambo yao ni kitu yenye kila mtu anaridhika mwishowe, kwa sababu unajua kwa kweli sio ya kwamba kuna mtu aliamua ati ni huyu nimemtosha, huyu ametosha. Hapana, ni participation ya wako na states 50 na unaona delegates kutoka hizo states 50, hawa ndio wanaamua ni nani candidate yao.
Jiji la Philadelphia linajulikana kama jiji la demokrasia, kwani ni papa hapa ambapo uhuru wa Marekani ulitangazwa mnamo mwaka wa 1776 na baadaye katiba ya taifa ikazinduliwa hapa. Kutoka jijini Philadelphia ni Alex Chamwada nikiripotia Afrika Mashariki.